Wakisii ni mojawapo ya makabila ya Wabantu hapa nchini, wakiaminika kutokea magharibi mwa Uganda na pia kupitia katika maeneo ya Nyanza, wakitangamana na Waluo miaka hapo awali kabla ya kukita kambi katika maeneo ya Nyamira na Kisii, wakiaminia sana katika dini ya Kikristo. Kijadi, kila ukoo ulikuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa na jukumu ya kufanya maamuzi kwa niaba yao. Kiongozi wa familia alikuwa na jukumu la kufanya maamuzi ya kila siku ndani na karibu ya maeneo yake. Hapa majukumu hayo yakitikwa wanaume, wanawake wakijihusisha na mambo ya utunzi wa watoto na pia sana sana upishi wa kinyumbani. Hivi leo aidha, kabila hili limetoa majina tajika katika siasa za Kenya, wakiwemo Simba Arati, Fred Matiang'i, Amos Nyaribo na Richard Onyonka.
Baminto bari barabataka ntoroche okonyi abantu baminto bari torabataka ntoroche. Hey, bono tata mogusita yoratebe ng'a.
Wakisii walijihusisha na sherehe za upashaji tohara zilizopewa jina Chinyagi, watoto wa kiume wakiuaga ujana baada ya kutahiriwa. Lakini kabla ya tohara walihusika na mafunzo ya kujua sheria za aibu kwa jina lingine Chisoni, na pia sheria za heshima kwa jina lingine Ogosika.
Oh, mina mina mboka tokaronji manyakayonga eh. Mina mboka tokaronji manyakayonga eh.
Mina mboka tokoronji manyakayonga. Mina mboka tokoronji manyakayonga eh.
Mina mina mareko tararo muyano mobe. Mina mareko tararo muyano mobe eh.
Mina mareko
Baito.
Mina mareko tararo muyano mobe eh.
Ndoa za jadi zilianzishwa kupitia malipo ya utajiri kwa bibi harusi kwa njia ya pesa na mifugo. Malipo haya yalilipwa kwa familia ya bibi harusi na mwanaume atakayemuoa. Hapa ndoa hiyo ikiidhinishwa na jamii. Kwa kawaida talaka zilikuwa nadra sana, kwani zilihitaji familia ya bibi harusi kurejesha utajiri kwa familia ya bwana yake. Kwa sasa tamaduni hizi huendelea, lakini kwa kiasi kidogo, kwani harusi nyingi zinafanywa makanisani.
Hiyo ni nguo ya harusi ya Omogusii ya kienyeji. Kimila.
Tiga toratenga etwensi toramieria etoite buno nsusu etoite buno nsusu aye tata koratenga koratengera nse omong'ina koratenga omonyanyangiarore.
Kabila hili lilitegemea na hata kwa sasa hutegemea ukulima kama kitega uchumi kwa asilimia kubwa, hapa wakijihusisha na ukulima wa mtama, ndizi, mahindi, viazi vitamu, miwa, mihogo na pia maharage. Pia walihusika na uchongaji wa sanaa na vinyago tofauti, ushonaji wa vikapu na pia ufinyanzi, ujenzi wao wa jadi ukihusisha matope, miti na pia kuezekwa paa za nyasi kwa jina egesa, ingawa katika karne hii wengi wao wanajenga nyumba za kisasa.
It's a mud house and then it is grass thatched in a traditional way. So during those times, this is what was used to prepare this hut and then make it functional. So this is our traditional door because during those times people used to have what we call ekige in a Kisii name. So it was some interweaved trees that were made so that, and then it was smeared by mud so that it will avoid someone to see direct, because this one was made in a manner that it is being rocked from inside. So they had a small rock that is being placed.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.